AY ameuanza mwaka mpya 2024 kwa kolabo kubwa sana, ambapo amewakutanisha magwiji watatu, kamkutanisha Alikiba, Joh Makini pamoja na Taz. Taz ni producer mwenye talent kubwa sana na vile vile ni mwimbaji. Yeye ndo ameimba mwishoni, unaweza ukamsikia hivi Kiingereza zaidi. Ni mwimbaji ambaye huwa anatumia Kiingereza, lakini anaishi hapa hapa Tanzania na ni moja kati ya maproducer ambao nyimbo zao na production zao zinakuwa za tofauti sana. Sasa ngoma inaitwa Pull Up, ambapo ni ngoma ambayo ina mix ya of course kuenjoy, lakini pia mapenzi ndani yake pia. Na Alikiba alichofanya yeye ameimba tu chorus, halafu AY amepiga style tofauti tofauti mle, ndio yeye amefungua wimbo kwa maana ya verse ya kwanza akaifanya yeye, halafu akafuatia Joh Makini, kisha Taz akamalizia mwishoni. Cover la ngoma unaiona hiyo, hizi ni gari za kifahari wanazitumia sana wa Marekani, ikiwa iko barabarani. Kama umeitazama Still Dre yake Dr. Dre na Snoop Dogg, basi wana hizi gari za aina hii, lakini zenyewe zinakuwa ziko hazina roof juu, kwa hiyo zinakuwa zina kama zina nesa nesa hivi barabarani, unaona. Kwa hiyo ndio gari kama hii, unaona hiyo gari iko barabarani, lakini ni maeneo ambayo yamejaa minazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ya pwani ambapo kuna inakupa vibe ya Dar au vibe ya Bagamoyo au Zanzibar, Tanga, Mombasa, unajua tena sehemu ambazo ziko zina minazi na ule ubahari, beach, Indian Ocean. Ngoma yenyewe kiukweli sijui nani ambaye amefanya mix and mastering, naamini Taz kafanya hivyo, lakini ukivaa headphone ambazo zina sauti nzuri zaidi utagundua kwamba audio ina quality ya tofauti, inasema ni crispy kabisa, yani unasikia sauti ambazo zimechujwa vizuri sana. Hata vionjo vile vile vya kwenye instrument pia panning zimekaa vizuri mno, masikio la kushoto, sikio la kulia, vyombo vilivyogawanyishwa katika masikio na surrounding ya kwenye wimbo mzima iko tofauti kabisa. AY ni mtu ambaye yuko ana exposure kubwa sana, na naamini kwamba kwa kutembea na kufanya kazi pia huko nyuma na wasanii wakubwa kama kina Romeo, watu kama kina Sean Kingston, kina Lamaya Good, ni mtu ambaye anajua kwamba quality ya sauti ina matter zaidi kuliko hata investment ukiweka kwenye video. Kwa hiyo unaona hiki ni kitu ambacho ameinvest zaidi kwenye audio, kwa maana ya kwamba audio iko clean sana, ni safi sana ukisikiliza kwenye headphones ambazo ni nzuri. Mimi na JBL zangu hapa nazikubali sana, nilipoivaa unaona kabisa kuna utofauti kati ya nyimbo za kibongo unazozijua mix and mastering na hii hapa ilivyo tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba hii ni ngoma itafanya vizuri sana. Audio ndio imekwisha toka, imetoka Januari 5, so ni mpya sana. Sipati picha video itakuwaje. AY ni mtu ambaye ana invest sana kwenye kazi zake, so naamini kwamba video na giants hao ambao amewaweka kwenye project yake, video lazima iwe kubwa. So I can't wait kuona atafanya na director gani. Je, atatumia local directors ama atatumia wa nje ama vipi? Lakini naamini kwamba itakuwa ni kazi kubwa sana na ambayo bila shaka itapata rotation kubwa, si tu kwenye radio na kwenye TV kama video ikishatoka, lakini naamini mtaani pia watu wataielewa, kwenye club pia watu wataielewa kwa sababu ni banger kweli kweli. So kama hujaisikiliza Pull Up yake AY akiwashirikisha Alikiba, Joh Makini na Taz, basi na kuwekea link kwenye description ya story hii. Tafadhali nenda kaisikilize hii ngoma, naamini utaipenda pia na utaenjoy. Kila mmoja akafanya vizuri sana katika upande wake. Pull Up.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.